Mambo vipi?
Mambo mazuri, fresh.
Kama kawa. Bwana, mmepoteza 1-0 dhidi ya Yanga Princess. Hii vipi mzee? Mmekosea wapi?
Na ni kama kawaida, ukiangalia Yanga walikuwa wana deserve kushinda zaidi ya goli moja. Walikuwa imara maeneo mengi. Kwanza walituheshimu. Unajua njia pekee ya kushinda lazima kwanza umheshimu mpinzani. Ukimheshimu mpinzani utakuwa una njia rahisi sana ya kusoma mbinu anazotumia. Ukimwangalia Edna Lema alivyoingia katika hii game approach, alichukua kama dakika 15 20 anatusoma kwanza mfumo tunaokuja nao. Alivyomaliza akaambia vijana chezeni. Unamwangalia kabisa Jean 9, unamjua? Namba 10 wanamuita Aucho. Hatari huyo mtu. Hatari, anajua.
Kwa hiyo unataka kuniambia Simba akapoteza kwa sababu hakumheshimu Yanga?
Unajua ule ushindi wa mara ya kwanza tulivyomfunga huyu Yanga Princess, ulitutengenezea overconfidence. Sasa kwenye kitu chochote nakwambia excess is harmful. Yaani kitu chochote kikizidi sumu.
Sumu. E bwana, taarifa kwamba mtani wenu Dar es Salaam Young Africans mashabiki wanaimba mpaka uwanjani, hawana imani na bodi ya ligi. Hii wewe unaizungumziaje?
Unajua hili swala ni gumu. Hili swala ni la ukakasi mwingi kwa sababu naona kabisa hapa zinazohitajika ni busara, sio kanuni tena.
Kivipi?
Yaani kama Yanga wakisimamia kanuni kwamba is fine, kanuni kanuni, tumalize kwa kanuni, jua swala ni gumu.
Kwa upande wa mnyama, kwa upande wa bodi ya ligi,
Kwa upande wa bodi ya ligi Simba hatuhusiki. Simba tujairisha mchezo. Kwa sababu kama Simba tulikataa kucheza, bodi ya ligi wangesema njoni mcheze, si tusingeacha kuja.
mamlaka ingetumika.
Mamlaka ingetumika, lakini mamlaka ilienda kagonga msumari. Kwa bodi ya ligi ishatafuna kala moto, acha limunguze. Hii swala ni gumu sana. Mimi nadhani
Hii nayo kauli ya rais inawachanganya wanayanga hii kwamba wakaigize sinema.
unajua rais amekuwa na jazba. Rais inaonekana anapata hasira kwa haraka. Mimi nadhani wahusika wake ikiwemo na management yake wangemzuia masuala ya interview, kupigiwa simu na waandishi. Unajua rais ni cheo kikubwa eh? Kama unaamini wewe ni rais president, kupigiwa pigiwa vile simu na waandishi sio sawa. Ungekaza ukitaka nani, kuna msemaji wa bodi ya ligi. Alafu swala lilikuwa kwenye mamlaka, sidhani kama ni sawa rais kutolea ufafanuzi.
Wanayanga wamepaniki, wamemind vibaya sana kuambiwa wakaigize sinema.
Yanga wamemind.
Ili ni neno baya kwa tafsiri yako.
Yaani kwa venye ambavyo rais alivyoitafsiri ile kauli alivyoisema, alichukulia sinema kama ni kitu ambacho hakina thamani, ni kitu cha hovyo, umeelewa? Yaani kama vile waenda wakapoteze muda kule, yaani kama vile Yanga kwenye ligi wanapoteza muda. Kwa hiyo kwa president ambaye rais ni mlezi wa mpira, Simba, Yanga, Coast, Azam, Singida wote wewe ndo baba yao, kuongea zile kauli ni ngumu.
Kwa hiyo una support kauli ya Haji Sunday Manara 100%.
Mimi naunga mkono kwenye haki. Kama Haji Manara alikuwa kwenye haki si okay, lakini ile kauli aliyotoa president hata kwa upande wangu sio nzuri, sio kauli ya michezo.
Wanataka mkutano mkuu ili wagomee mechi. Unaamini wanaweza wakafanikiwa?
Ili swala la Yanga, Yanga ni watu wenye busara mwanangu, huwezi amini. Sio na vurugu zote hizi. Unaweza kushangaa game ikapangwa, watu wakakaa chini wakacheza. Lakini kitu kimoja tuwakumbushe, Engineer Hersi na Kafu na Kasi ni kama vile wewe hapo unatoka unaingia studio kwako. Yaani kama unavyoingia Radio 7.
Kama kufa na kulala. Muhimu.
Yaani ni chapu. Kwa sababu si mwenyekiti wa vilabu. Sasa atakuwa hana na, yani unavyokuwa mwenyekiti wa vilabu lazima uwe na access za watu wengi. Kwa kuingia kasi ni kama vile unavyoingia studio kwako Radio 7.
Kwa hiyo hili jambo linawezekana.
Hili jambo linawezekana na hadi wanafikia uzani kule mazungumzo hajafanywa ya chini ya chini off mic. Bana, hili swala liko hivi vipi, tuna haki. Kwa sababu sasa hivi Yanga wasikubali kujidhalilisha.
Wachambuzi wanasema Haji Manara katumwa na ombe Yanga watoke hadharani vile vile waombe radhi.
Yule ni shabiki kama alivyo Mchome. Ni mwanachama kama alivyo Godi Yanga, kama alivyo Queen hapo, kama alivyo Cute. Wale ni mashabiki na ni wanachama, wana ruksa ya kuongea. Sema yule ni shabiki na mwanachama mwenye nguvu, mwenye ushawishi, labda ndio maana jambo limeenda viral, lakini yale ni mawazo yake na ametoa mawazo yake, sio kosa.
Mwenye ushawishi
Haji Manara, tukiachana na ushabiki, ni miongoni mwa influencer wakubwa wa mpira wa Tanzania. Amepelekea watu wengi kujiunga na ligi ya NBC.
ukiwemo na wewe.
Na mimi pia ni icon yangu ule, umeelewa? Namtazama kwenye vitu vingi, ni aina ya mtu mwenye mafanikio. Nani asiyependa mafanikio? Nani asiyependa maisha mazuri? Akiamua kufanya tour za Ulaya anazunguka Ulaya nzima. Kwa hiyo lazima awe ni icon ya kila mtu anayependa mambo mazuri. Kwa Haji Manara mimi namkubali.
Shukrani mzee.
Pamoja sana.
Haina noma.